Naibu wa Rais William Ruto alikuwa katika eneo bunge la Kuria Magharibi hii leo kuongoza harambee katika shule ya St Mathias Nyamasese. Ruto alitumia fursa hiyo kuwaomba Wakenya kuungana, akisema viongozi wanafaa kujiunga na vyama vinavyohubiri amani.
Hatutaki siasa ambayo inagawanya Wakenya. Hatutaki siasa ambayo inawapiganisha Wakenya. Hatutaki siasa inayoendeshwa kwa misingi ya kabila. Tunataka siasa ambayo inaendeshwa kwa misingi ya sera ya kubadilisha taifa letu la Kenya. And that is what we stand for.
Huku akikariri manufaa ya kujiunga na chama kilichozinduliwa hivi majuzi cha Jubilee Alliance, naibu wa rais aliwarai watu wa jamii ya Kuria kukiunga mkono wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Hatuwezi kuwa na chama kidogo kidogo, kila community iwe na chama yake, kila kona ikuwe na chama yake, kila watu wako pale inakuwa chama yake. Hiyo hatuwezi kujenga taifa la Kenya. Tutakuwa tunabomoa taifa letu la Kenya.
Sisi tumesimama na chama cha Jubilee kabisa. Vile wao umeamua kama baba na rais wetu kuwa tunaunga chama moja, sisi Wakuria tuko nyuma kabisa.
Wakati huo huo, muungano wa CORD ulipeleka kampeni yake ya Okoa Kenya katika eneo la Teso, ambapo aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliwahimiza wanachama wa bunge la kaunti hiyo kuunga mkono shindikizo la kutaka pesa zaidi zitengewe serikali za kaunti. Kwingineko, kizaazaa kilizuka katika eneo bunge la Mwingi Kaskazini wakati mkutano ulioandaliwa na chama cha Wiper ulipokumbwa na vurumai. Mbunge wa Mwingi Kaskazini John Munuve alijikuta mashakani baada ya wabunge waliojitokeza kwa harambee katika soko la Ngomeni lililoko eneo bunge lake walipomgeukia. Mambo yalienda mrama wakati kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliposimama kuhutubia mkutano huo na kuwataka viongozi wa chama hicho walicho kiasi waondoke chamani badala ya kuwa vibaraka wa chama cha Jubilee.
Wewe ni mtu wa Wiper na unapenda amani, tulia. Tulia na unyamaze jamani. Thank you.
Matamshi yake yaliwakera baadhi ya watu waliohudhuria mkutano huo. Kundi la wahuni wanaodaiwa kukodisha lilimzomea mbunge wa sehemu hiyo na wafuasi wake. Ilimbidi mlinzi wa mbunge Munuve kuchomoa bastola yake na kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya watu hao kabla ya kumwelekeza mbunge huyo kwenye gari lake. Mbunge huyo baadaye alimlaumu Kalonzo Musyoka kwa kuwakodisha wahuni hao kumhangaisha.
Who did it? I won't allow any thuggery in my constituency. Politics, like academia, should be based and governed by ideas. You argue your point, you convince people.